Nakwambia kwamba akili ni mtaji na sio watu wenye akili.
Aha.
Na upinzani huwa hauishi. Kwa ukiwa kama kiongozi unaogopa si upinzani, unaogopa si kuambiwa ambiwa. Itafika hatua sasa, ni maana sasa hivi ni vita sasa. Tanzania na Afrika kwa jumla.
Eh.
Vita.
Mhm.
Vita wale ambao wanatetea ushoga na wale ambao hawataki ushoga. Sasa maana yake nini sasa?
Eh.
Nilidhani labda tutakuwa tuko sehemu moja wote.
Mhm.
Tuko upande mmoja. Kumbe kuna mijitu ipo ya kutetea ushoga. Sasa maana yake nini Mwakilembe? Ni balaa. Sasa akili ni mtaji.
Eh.
Na sio wote wenye akili. Mwami Lokoko Singe Mwambi Roho wa Miniga akamwambia kila mtu ana akili duniani. Kila mtu Mwakilembe ana akili duniani.
Mhm.
Lakini sio kila mtu ana akili timamu.
Mhm.
Kwa sasa unaweza kushangaa, unajua watu wanaongea ujinga, tunasema wanaongea ujinga. Sasa huyu naye huyu vipi?
Mm.
Ndio maana Putin amesema kwamba marufuku mpuzi yote Uganda hapo.
Eh.
Uganda kama viongozi wa puzi puzi wanaongea ujinga ujinga. Uganda hapo Uganda hivi ninavyoongea wangesha kwa ndani.
Eh.
Marufuku. Unatetea ushenzi wewe ni nani? Kwani wazazi wako walikuwa ni washenzi?
Mhm.
Kwa sababu mtu anakuja anaongea kwa sababu Mwakilembe ukiangalia Putin anaweka sheria nyingi.
Mhm.
Hatuwezi tukawa na jamii ya namna hiyo Mwakilembe.
Na hiyo ni kweli.
Sasa hawezi kuwa na jamii ya namna. Ndio maana niliwaambia watu kwamba Putin ametufungulia njia. Katufungulia njia Putin Mwakilembe.
Mm.
Wengine wafuate.
Mhm.
Kwani lazima utangaze kama unapambana nao? Kimya kimya tu, kimya kimya tu.
Aha.
Kimya kimya tu wewe hapa. Kimya kimya tu. Kimya kimya. Kama unaogopa kama Marekani, oh, Marekani haya unaona Zambia. Zambia eti wao sasa kama ulivyoniambia. Wao eti polisi wamejaa barabara yetu, watu wasiandamane.
Eh. Mhm.
Mwakilembe, nchi nini tunaenda wapi? Tunakwenda wapi?
Watu wasiandamane kupinga ushoga.
Eti watu na sio tu Zambia, hata hapa mwenyewe hapa.
Mm. Mm.
Hapa hatuwezi kuandamana.
Mm.
Yetu sasa hivi ukiandamana itafika hatua sasa wanaopinga ushoga wataonekana kama wao ni washamba.
Mm.
Ndio tunapoelekea.
Mm. Mm.
Kama watu wanawashangaa, hawa wenyewe wanapinga ushoga.
Mm.
Putin amefunga, nikamwambia watu mwaka jana, nikamwambia viongozi wetu, huyu jamaa kawafungulia njia nyie, fuateni hiyo njia.
Mhm. Putin, eh?
Tumefungulia njia Putin.
Ah.
Unashangaa au kwenye vyombo vya habari, oh, Putin kapinga ushoga. Haya imekuja haya huyo ushoga wenyewe si wa Marekani.
Mm.
Ushoga ni wana wa Marekani ushoga.
Mm.
Jana eti ikulu ya Marekani imeposti Mwakilembe kwamba eti tutaendelea kuwalinda msije tuko pamoja.
Mm.
Ikulu ya Marekani inaposti ushenzi.
Mm.
Na ianguke tu.
Mhm.
Ianguke. Hata kama madhara ni makubwa, Marekani ianguke tu.
Eh.
Tutaishi hivyo hivyo tu. Kwani shilingi ngapi? Kwa hiyo tunakuwa tubuishi mwanzo. Kwani wao ndio wametufanya, kwani wao ndio watufanya, wao ndio walitufanya kwa weusi. Wao ndio walituumba sisi.
Mm.
Sisi tulikuwepo kabla ya wao.
Mm.
Sasa acha waporomoke hivyo hivyo. Kwa Mwakilembe, Putin ni mfua vyuma kamili ambaye amekamilika na ni mtu mwenye maadili na ni mtu wa dini sana na ni kiongozi makini sana, amefungua njia, mwenye kufuata afuate.
Mm. Eh.
Alipotoka China Xi Jinping amejua amesemaje Mwakilembe? Alipotoka Urusi, alienda Urusi amekaa siku tatu.
Eh.
Wakapika mpaka chapati. Amefika kule Urusi China, amesema China jiandaeni kwa vita.
Maisha.
Hatujui Putin akamwambia nini Xi. Amefika kule amesema hapana, na akasema hivi, makamanda wote wa China jiandaeni kwa vita.
Eh.
Kwani alikuwa anaongea hivyo?
Hapana.
Ila baada ya kutoka Urusi kafanyaje?
Ndo kaongea sasa.
Jiandaeni kwa vita China. Sasa utampetipeti Marekani, unampetipeti Taiwan, unampetipeti wani kwani kwake kule?
Hapana.
Si akae kwake.
Eh.
Unakoma na maeneo ya watu ya nini? Umeshafanya sana, umetawala sana, umeiba sana, umeua sana.
Okay. Eh.
Inatosha, rudi nyumbani kwako, kaa, jenga nchi yako.
Okay. Kule watu wanapigana marisasi.
Watu uchumi umeporomoka, lakini yuko bize huko na nchi zingine. Yaani hapa mimi ndio inaponishangazaga nini Marekani. Ni mtu
Ndio
kwa kweli, ndugu yangu Mwandaka, yaani yuko bize huku kutoa misaada, tutawapa hela, mnalinda demokrasia. Ni kwako kule kumeporomoka kule, watu maisha ni magumu. Walioko Marekani wanatuambia kule maisha ni magumu, ni taiti. Sasa ni nini?
wanasema, na sio Marekani, walioko hata Uingereza, Ufaransa, kote Ulaya wanasema kwamba huku jamani, wakina Mpoki nyinyi na Mwakilembe mnachokisema ni sawa. Huku kwetu mambo ni magumu, ila hawasemi, wazungu wanavumilia, mambo ni magumu. Umekuja Afrika unasema oh, unalinda demokrasia. Sisi kwani sisi tuna demokrasia sisi?
Ndo hapo tu.
Hatutaki demokrasia. Kwani CCM wako miaka mingapi?
Mingi
Kwani kuna chama ambacho kimeongoza Tanzania kabla tofauti na CCM?
hamna.
Hakuna chama kilichoongoza Tanzania tofauti na CCM. Kuna demokrasia hapa?
Hapo sasa.
Demokrasia wanailinda hapa. Demokrasia kwa sababu CCM tangu 77.
Iko madarakani.
Kabla hapo ilikuwa ni taa, ilikuwa ni African Association. Kutoka African Association wao wakachange kwenda kwenye taa Tanganyika African Association. Hawa wakachange kwa kwenye TANU, Tanganyika African National Union. TANU 54, 77 wakaungana na nani? Wakaona CCM, ACP, Afro Party Zanzibar na nani? Na sisi na TANU, kuna CCM 77. Mpaka leo umeshaona Chadema wanaongoza nchi.
Hapana.
Sasa demokrasia ipo inakuja kutulindia hapa. Makama ni kiini macho tu. Haya, wewe angalia kule wapi kule Marekani kule. Masupermarket yanafungwa. Masupermarket makubwa yanafungwa Marekani. Mabenki yanafungwa Marekani. Vimbunga, tornado imepiga sana juzi juzi hapa. Ukame umekuwa Marekani. Kesi nyingi Marekani. Why don't they organize themselves and settle their issues? Kwa nini wasikae wenyewe sasa kwa jamani, inatosha. Turudi kwa nyumbani, watu acha waanguke. Kudadeki zao. Acha waanguke kwa sababu ni umezidi sasa.
Sasa
Aliyekuja anayesema maana aliongea Kamala akiwa Ghana. Oh, mimi Marekani hatutamvumilia mtu yote anayenyanyasa watu. Yeye mwenyewe kaolewa. Au mume wake ni shoga?
mimi hapo ndo mimi nimeshangaa, yaani anasema atatetea haki za binadamu, yaani mashoga, huku kaja na mume wake.
Au mume wake yeye Kamala ni shoga?
Ndo hapo
Mbona anazurura naye kote duniani?
ndo hapo leta angekuja na mwanamke mwenzake basi tujue, akasema huyu ndo
Alafu ushenzi, mbona waongei Mashariki ya Kati? Mbona waongei Saudi Arabia au ushenzi? Wanaongea sisi huku. Mbona ujinga waongei kule Saudi Arabia? Mbona waongei Qatar? Mbona waongei wakienda Yemen na Oman? Ushoga ni Afrika tu.
Dubai.
Kwa nini wasiongee kule? Wakapigwa na risasi. Ujinga Mwakilembe sio sikia wameenda Mashariki ya Kati. Hawaendagi mara kwa mara. Hawaendi.
Hamna.
Kwa sababu huwezi kuongea upuuzi pale.
Na Mashariki ya Kati yenyewe,
Ukiongea upuuzi mbele uongee upuuzi mbele ya Qur'an wanakuacha.
na Mashariki ya Kati yenyewe mwanaume kashatimba huko. Maadui wa Marekani ndio wamekuwa marafiki zake.
Lazima waungane.
Haya, Marekani wapita wapi?
Kwa sababu ili kushindana na Marekani lazima muungane. Tuungane na Uganda, tuungane na Kenya, tuwe sauti moja, lazima muungane. Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, lazima wamalize tofauti zao, waungane. Njia pekee ya kumzidi adui ni sisi watu wa kuungana.
Yeah.
Tunazungumza ushoga Afrika, wakienda Misri hawezi zungumzia masuala ya kishoga. Wakienda Masia, wakienda mataifa ya Kiarabu wazungumzie ushoga, wazungumzie ushoga Afrika. Sio upumbavu huo. Si ujinga huo. Yaani Afrika ndio sema ya kuzungumzia upuzi wenu. Si mkazungumza Saudi Arabia huo upuzi wenu. Si mkazungumza mbona Katari na alikuwa ni Katari ya amehost kombe la dunia. Mbona hawajaongea? Waliwadhibiti vibaya mno. Pekee upuzi wenu huko, hii ni Katari. Hii ni Katari. Na ni kanchi tu na watu milioni 1 milioni 2 tu. Kamesimamia ukucha. Kuna miti ya watu milioni 200 huku, milioni 100, milioni 60, 70. Ndio imekaa tu kijinga jinga. Katari. Kanchi kadogo watu milioni 1 milioni 2. Wamedinda. Wamedinda. Nini wakina nani? Mpaka wengine wamefia huko, wamedinda. Ushoga ukwenu huko huko. Mna mashoga.
Mwakilembe lazima kiongozi awe makini. Ndio maana URUSI na China wako very serious.
Yeah.
Sisi tunasema mambo ya kijinga jinga bwana. Piga marufuku ushoga. Na mtu yoyote. Mtu yoyote. Vitabu vyote Mwakilembe, vitabu vilikaguliwa vyote. Choma moto.
Yeah.
Choma moto vitabu vya kipuzi.
Ndio.
Choma moto ujinga huo. Afrika yamejaa vitabu Afrika Mwakilembe ya kipuzi yamejaa hapa Afrika.
Hapa. Mhm.
Kwenye mashule yetu yapo.
Mm.
Kwenye mashule yetu yapo. Mimi tunakwambia ni yako mashule yetu yako mengi yamejaa vitabu vya kipuzi. Njaa tu akili, basi viongozi wetu wana njaa njaa tu. Anaogopa hicho nitaishije? Utaisha kwani ulikuwa unaishije mwanzo? Wazazi wako waliishije?
Mm.
Mababu yako, babu zako waliishije huko mwanzo?
Mhm.
Kula tu, kula tutakula tu. Wanafikiri kwamba wakitunyima misaada wazungu hatuendi chooni.
Eh.
Tuende chooni kama kawaida. Kama Kilembe.
Eh.
Nauliza, kwani wazungu wakitunyima misaada hatuendi chooni?
Hapo ndo.
Sasa ukiangalia URUSI amefunga na sasa hivi URUSI kimya.
Mhm.
Hamna kule mambo ya kishoga, hakuna maandamano, kimya, watu wafanye kazi.
Mm.
Wengine fanyeni kazi, tumeni. Kama ndio hivyo watoto wote jeshini, umesikia Mwakilembe?
Ndio. Eh.
Watoto jeshini, watoto wa Kirusi jeshini.
Eh, ni kweli.
Na sasa mtoto kaka amekaa kindezi atakuwa toka ni mjinga.
Eh.
China watu wako very busy, wanaassemble simu, wanaassemble computer, wanaassemble si nini, wanaassemble wa China.
Mm.
Sahani tu zinatusumbua hapa sahani.
Sasa tupi.
Kuassemble sahani tu, sahani tu ambayo ina mviringo ile kuiassemble imekuwa ni shughuli.
Mm.
Sahani tu. China wako busy. Huku mnaita mnataka hizo tuone wale wa Mwakilembe shoga hawezi kulima.
Mm.
Hawezi kazi yote ile ngumu. Ndio maana ndo URUSI ameshawaambia na yale majimbo yote yale ya Ukraine yale yote ambayo kachukua yale yote yale.
Mm.
Sheria ni moja.
Mhm.
Zelensky anapambana eti akomee majimbo aeke ushoga. Sasa hiyo ni akili sasa.
Lakini mbaya.
Ameenda nani rais wa zamani wa Taiwan alienda China.
Mm.
Alisema Taiwan ni sisi wa China sisi.
Mm.
Sisi ni wa China sisi.
Mhm.
Umeona? Ila wa China wa Taiwan wa leo hawajihisi kama wao ni wa China. Ila akasema wazi kabisa China akasema sisi Taiwan ni wa China kabisa. Lakini cha ajabu ni kwamba yeye mwenyewe anashangaa wa Taiwan wa leo hawajihisi kama wao ni wa China. Wamekuwa brainwashed. Hawajitambui tena. Ndio Afrika Mwakilembe.
Na kwanza kwenye pointi uliyoongea ya huku Zelensky anataka
Ndio.
mwezi wa 9 hivi, yes, Odessa pale kuna sanamu kubwa sana ya Catherine the Great, huyu mwanamama. Sasa Zelensky akawa anapambana hivi aichukue Odessa, alafu akabomoe lile sanamu la yule mwanamama ambaye ndo alikuwa ni mwanzilishi wa huo mji wa Odessa, huyu Mrusi huyu mwanamama, alafu aweke pale sanamu la shoga mmoja, nimemsahau jina, alikuwa anaitwa John si nani, lakini alikufaga na ajali 2018 Marekani. Walikuwa ni maarufu sana, picha nyingi za nini za ushoga. Sasa Zelensky anataka akomboe Odessa, alafu akishakomboa atoe lile sanamu la Catherine the Great, alafu aweke sanamu la huyo shoga. Sasa akili ushenzi tu
Yaani wewe unataka kukomboa eneo afu weke upuzi wako. Ndio lengo kubwa hilo.
ndo hapo sasa.
Ndio maana sheria zinazo apply URUSI zina apply mpaka Donetsk.
Mhm.
Amani amani. Upuzi kwenu. Mwakilembe, tatizo kubwa la dunia ya sasa ni kwamba hatuna viongozi.
Mm.
Ni hasara sana, na ndio maana ukuta wakitoka kwamba watu wengine wanaonekana kama vile si viongozi wazuri, wanaonekana sio viongozi wazuri.
Yeah.
Wanadharaulika na puuzwa. Leo hii tunapuuza kina Gaddafi, tunapuuza kina Kwame Nkrumah.
Mm.
Kwame Nkrumah na Patrice Lumumba ni mmoja, ni the all greatest leaders in Africa all time.
Mm. Mhm.
Ni viongozi bora miaka yote Afrika. Tunawakumbuka kila siku kwenye maandiko yetu, kila siku, kila siku, kwa sababu walikuwa na malengo ya kwamba lazima, kama Nkrumah alisema wazi kabisa,
Mm.
lazima tulinde utamaduni wetu. Sasa mambo ya ajabu, Mtu anakuja anakupangia mpaka namna wewe ya kuishi. Eti ni haki. Haki kwenu. Kwa Mwakilembe naomba nani Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza Kaguta Yoweri Museveni, rais wa Uganda, aendelee kumtunza. Na vijana tunapenda viongozi aina yake. Tunapenda viongozi aina ya Museveni. Umri umeenda lakini kichwa kipo vizuri kabisa. Ametunga sheria, imetungwa na itungwe na zingine. Yaani Museveni atunge na zingine.
Na akasaini hiyo sheria mchana kweupe wa Marekani waone.
Akasaini mbele ya waandishi wa habari wa Marekani. Mama yule mama mzungu anashangaa, asema nyie mnafundisha mtoto wangu puuzi huko. Na ni mzungu anashangaa. Sema kweli mnafundisha mwanangu mimi upuuzi huu, mnafundisha mwanangu upuuzi. Trump anakuambia.